Nimejaribu medical but I work.
Umeendaenda hosi sana.
Nimeenda OC huko Saudi, nimepelekwa na mabosi wangu mpaka wamechoka, wakaniambia nirudi Kenya mpaka mguu ipone kwanza.
Tu polepole, alafu ndio taenda nitakupeleka kwa daktari.
Okay.
Nitamuita, nitakupeleka mahali utapatana naye.
Okay.
Alafu akuangalilie hiyo mguu kwa sababu hiyo ndo pia ilichangia we kukuja. Ni make sure amekusaidia.
Unaleta bwana mwingine kwako. Huku unasema ni kwako.
Mi si bwana yake.
This is my house.
Mm?
Nitawaelezea mi ni nani.
This is my house.
Si tukae chini basi tuongee.
Hakuna.
Chapa yeye kabisa.
Mimi haki mtulie haki.
Chapa yeye.
Tulieni.
Niache. Niue.
Ni kama mzazi wake na unamfanyia hivyo si mzuri.
I thought Mama had promised me a mockingbird, and each note that she sings kind of reminds me of
Usipandishe bagi yake haki. Wewe si mzazi wake.
Ah, mi si mzazi yake.
her.
Mzazi yake alikufa.
A brand new bottle.
So ndo kama. Hello, hello my people, welcome back to Hussein TV Kenya, na kama kawaida see we are here to help, au sio? So nimepatana na new client hapa hivi anaitwa Amina, ametoka Saudi Arabia. Akaniambia Susi, leo nimepigia nguo yetu ya pale, nguo ya dini pale. Tuko international arrivals, as you can see, tuko maeneo ya JKIA. Director, unaweza onyesha mahali tuko, watu wana arrive pale. So nimepatana na new client pale, akan reach out akaniambia, Hussein, nimeona kazi yako na nikaipenda zaidi, na akasema Hussein, nilikuwa niko na shida kidogo na nimekuja specifically kupatana na daktari aniangalie kwa sababu ako na maumivu moja au nyingine, alipenda kuona daktari. So mi nikamkujia, ndo nimemkujia sasa hii niko JKIA, nataka nipatane na yeye nisikie mambo yake yako vipi, tuone tamsaidiaje, au sio? In the meantime, make sure umesubscribe pale, umelike, umecomment, umeshare na pia umesema what you think in the comment section pale. Usisahau kusubscribe manze, make sure umelike, make sure umecomment na ufinye like kabisa, kwa sababu ukilike ina recommendia wasee wengi video zetu pale. So msichana wetu ameniambia kwa hapa hivi amekuja hapa arrivals, kwa maana ya arrivals, as you can see, international arrivals, watu ambao wanatoka Middle East wana arrive eneo hili. Naona msichana wetu ndio huyo anakuja, amevalia red pale, niko huku. So sasa tusikie itakuwa vipi. Stay tuned guys, make sure ume like, ume comment, ume share. In the meantime, ni aje?
Poa sana. Mambo niko poa.
Uko aje?
Yeah.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Safari vipi?
Safari kuchoka tu but tunashukuru.
Oh.
Eh.
Niko aje? Niko different na kamera ama ni yule yule?
Ni ule ule tu.
Ni yule yule, si ndio?
Eh.
So umeni reach out pale, mimi ndio huyu.
No difference. Eh.
Nimekuja leo paka na director wangu wako pale.
Okay.
Na ukaniambia kuna mambo mbili ulitaka kushare na mimi. So mimi ndio uniambie.
Karibu sana. Nimeshukuru kukuja. Venye tu nilikuambia nimekuwa na shida ya mguu na niliona mama ni hapa ni, yeah.
Mguu gani? Unajua nimeona ukilimp pale hata nikashangaa shida ni gani? Oh.
So niliona mambo yenye unafanya na mi nikasema pia mi nikuje nione daktari at least pia mi nipone. Yeah.
Mguu inakuletea shida gani ama mambo iko aje?
Mguu imefura, kona uchungu, so hadi nimeshindwa kufanya kazi.
Oh.
Imebidi nimerudi kwanza nipate matibabu ndio maybe kama nitarudi job kama nitakuwa sawa.
Oh. Na imekuwa kwa muda gani?
Sahi almost 6 months. Yeah.
Oh, 6 months.
Yeah.
Oh. At least leo nimepatana pia na mtu wa dini yangu. Wewe Muislamu, si ndio?
Mimi ni Muislamu.
Okay, nashukuru.
Asante.
So umesema unataka kupatana na daktari.
Nimesema nataka kuona daktari cause nimeona everything amekuwa akifanya na pia mi nataka kupona cause nimejaribu medical but I work.
Umeendaenda hosi sana.
Nimeenda OC huko Saudi, nimepelekwa na mabosi wangu mpaka wamechoka, wakaniambia nirudi Kenya mpaka mguu ipone kwanza.
Oh, umekusimamisha kazi so short.
Yeah.
Na maanisha iko in bad state ama?
Iko in bad state cause unaona venye imefura alafu inamwaga usaha, so it's very hard.
Oh. Ama kuna kitu mtu amekufanyia yenye si mzuri.
Maybe kwa sababu nikienda scan, nikienda hosi, hakuna kitu na iko in so much pain. So kabisa kabisa.
Oh, ni uchungu kabisa. So umekuwa ukioperate aje for those 6 months umekuwa huko?
So wamekuwa wakinispare but unajua pia ile ni kazi, pia yeye anataka kazi yake ifanywe, wameona waezi take it any longer.
So that's why wamenipatia permission kwanza nitibiwe.
Oh.
Yeah.
Wamekupea permission kwanza uende home ushughulikiwe ndio.
Yeah, wameniambia kama mguu itakuwa sawa, wako ready kuni take back.
Oh, ukipona ndio watakurudisha.
Yeah.
Na nyumbani mambo iko vipi?
Mambo iko kombo kombo tu, but hopefully kila kitu itakuwa sawa.
Kombo kombo inamaanisha, unajua kuna mtazamaji pale anashindwa. Sema kombo kombo, kuna kitu umeshukwa ama mambo iko vipi?
Yeah, kwa sababu nimekuwa nikipigia mother in law wangu most of the time anakata, pia hubby wangu pia hajakuwa akichukua simu zangu, so I wonder what's going on.
Oh.
Yeah.
So kuna mambo unashuku maybe ni kama iko sawa.
Mambo yuko sawa kwa sababu mtu akiacha kuchukua simu zako na uko mbali, uko mgonjwa, something is wrong.
Na nyumbani wako kwaje? Wazazi hivi nini?
Mi sina wazazi, ni hiyo tu familia yangu ni mother in law wangu and my husband.
Hauna wazazi baba, mandugu hivi maybe?
Yeah. No, sina. Yeah, nimezaliwa tu peke yangu. Yeah.
Oh. Mambo iko mechemka hapo. So ukani reach out ukasema unataka kupatana na daktari akushughulikie. Unajua kuna mtazamaji maybe anafikiria nini ilifanya hasa ukakuja. Unajua daktari anaweza pia kutibu ukiwa area ile tu bado.
Okay, sikujua ama anaweza nitibu nikiwa huko, but yangu nilitaka kwanza na nitibu kama at least siku nitibiwe kwanza tu nione hiyo mguu imepona. I didn't care the cost ya ndege ama nini, but nilitaka tu hiyo mguu itibiwe ipone so that naweza at least kujitafutia.
Oh, ingine. Oh, ni kweli ukijituma pia inakuwa sawa.
Yes.
So mother in law umekuwa communicate naye.
Tulikuwa tukicommunicate, but for the past few months ashiki simu, sometimes anashika, hataki kuongea.
Wewe una feel ni nini imembadilisha ama ni nini inafanya unaona ni kama kuna jambo ambalo liendi poa?
Funny behavior.
Unajua kama husband wako maybe ako sawa na unaona mama mkwe maybe ndio ni kama mambo yake inakuwa haieleweki. Unaweza jiuliza ni nini maybe unaona una suspect maybe.
Okay, shida I think ni venye nilichange religion nikakuwa Muslim, cause sikuwa Muislamu, nimekuwa Mkristo, but venye nilifika Warabuni nika change to Islamic.
Au kuanga Muislam before? Oh, alhamdulillah.
So I think pia hiyo imekuwa issue kwa sababu nikimpigia most of the times kama nimefunika kichwa, hataki kuangalia, hataki kuniona hata kwa kamera, so imekuwa ngumu.
Au kuanga Muislam before?
Sikuwa Muislamu, nilikuwa Mkristo but nika change to Islamic.
Oh. Oh.
Yeah.
So karibu Kenya.
Asante sana. Naomba tu nisaidie kwanza nitibiwe, cause that's my biggest worry right now.
No, mguu.
Yeah.
Na maybe mtoto ama
Sina mtoto, niko na tu bwana, na ndio tuliagree niende Saudi nifanye kazi, tujenge boma and then nikikuja Kenya maybe we can start a family.
mlikuwa mmeshajenga boma yenyewe?
Yeah, nilikuwa nimenunua land na we started the process tukiwa pamoja. So maybe sahii the house iko finished cause ilikuwa imebakisha some few attaches tu kuimeisha.
Oh.
Yeah.
Naye anafanya kazi gani basi pale?
Ana kazi, si unajua tu huku Kenya ni ile tu kuhustle, akipata kibarua naenda, akikosa mi ndio nawaprovidea.
Oh. Oh, so ndo unawaprovidea, unawatumia do every now and then.
Yeah, cause hao ndio familia yangu tu.
Oh.
So hao ndio wanatumianga mshahara yangu.
Oh.
Yeah.
Unawatrust design. Unajua watu kutumia mshahara, unajua kuna watu tumepatana nao wengi wanatumiwa pesa alafu wanafika mambo imechemka pale.
Mi nawatrust kwa sababu wamekuwa kwa life yangu tangu my parents walipass, na hao ndio wamekuwa familia yangu, na sijaiona any issue nao isipokuwa recently venye nimekuwa Muislamu, but hopefully it's the only issue. Yeah.
Juu kwa trust hadi unawatumia doo zote, unajua hiyo ni mambo nimepatana nayo, lakini huwa inaenda hapo ikiwa mbaya zaidi. So but maybe wako maybe unawatrust, siwezi jua.
No, trust because the first time nilienda nilifanya kazi nikiwatumia pesa, sikupata issue, kila kitu nilipata iko on the place. Hopefully pia this time.
Oh, ulipata kama wamedeliver.
Yeah. So that's why now trust hivyo.
Oh. Oh.
Yeah.
Hakuna mambo mengine ambayo una suspect maybe wanaweza kuwa wamekufanyia vibaya ama
Si suspect, but maybe tu ni religion, but hope kila kitu iko sawa.
but religion haina shida. Mbona mtu aku
Kwao ndio maybe kuna shida cause mother in law wangu ni Mkristo, bwana yake ni Mkristo, my hubby ni Mkristo, so anajua itakuwa issue.
Na abi wako anajua hii story ya religion?
Yeah, nilimwambia before hata ni change, but hakupenda, hata hakutaka hiyo discussion tena, so hatujaiongelelea tena. But nilidhani ali accept because alinyamaza.
Na mother in law?
Mother-in-law alikataa kabisa. Aliniambia kwake hakuwezi ishi Muislamu, but I need to change my mind. So hopefully atanielewa. Kwa sisi wote tunaomba Mungu mmoja.
Kweli. Na nini ndio ilikufanya uka change into Muslim?
Okay, huko kwenye nimekuwa wamekuwa wakini teach about Islamic and I just felt the urge to change. Yeah.
Ni si ni dini poa?
Si mbaya, iko sawa.
Ni watu pale wanadhania maybe tuna, kwa sababu in my video sijawahi patana na Muislamu by the way.
Oh.
Nashukuru at least nimepatana na mmoja.
Okay.
Kwa sababu maybe wanadhania tu maybe hii kitu ni ya Wakristo peke yake, si Waislamu wanafaa kufanya, unaona? Wengine wanafikiria maybe mambo yenye tunafanya ni ya ushirikina pale. Lakini wewe umeiona aje ama ndio sababu unajua ni Muislamu.
Yeah.
Umeichukulia aje video zangu na mambo ambayo mimi nafanya kwenye mtandao?
Kitu ya kwanza mi nachukulia kama mtu anatumia nguvu kuponya mtu na si kumharibia maisha, then it's a good thing. 'Cause kama sahii nikipona hii mguu, then I'll be able kutafuta. So mi naona ni kitu mzuri unafanya.
Si kitu yenye imekudifferentiate between dini na ya Kiislamu na Kikristo, sababu mguu ndio inauma, si dini ndio inauma.
Hapana. Hapana. Mguu ndio inauma, si dini.
Nafaa waelewe hiyo, au sio?
Ndio.
So mimi nimeshukuru kwa kukuja na kukata hiyo tiketi ya ndege all the way from Saudi to Kenya.
Okay. Okay.
Leo pole sijakuja kukulaki, unajua sikuwa nimekuona, nilikuwa naongea na watu wangu pale.
Oh, nimekuona but nilikuwa na doubt juu sikuwa nakujua vizuri, but venye nimeona kwa picha ulinitumia na video zote zenye nimekuwa nikiwatch ndio nikajua ni wewe. Yeah.
Nashukuru by the way for the trust. Unajua huyo ndio nasema hiyo kujitolea.
Okay.
Useme unakuja na tutembee na wewe kwa hii safari, kwa sababu umekuja na day one ukasema unataka kwanza upatane na daktari akushughulikie. Naomba maybe tukiendelea kwenda mbele, maybe hata mambo yakiwa mbaya, uniruhusu maybe tuonyeshe wale, hata kama atakuwa tunaonyesha kidogo kidogo bana. Unasemaje?
Haina shida. Haina shida.
Unajua tunaweza anza kuwapatia maarifa pale, tunawaeleza vile mambo inaenda, kwa sababu kuna wengine wenye dini kama hii yetu wanaogopa kujitokeza, unaelewa?
Watu wajitokeze, watibiwe, kwa sababu cha muhimu ni kila mtu akuwe sawa, na si kitu inadhuru mtu mwingine, ni kumsaidia, iko sawa.
Ni kweli.
Yeah.
Ndio maana nasema sasa wale wenye wanatutazama at least wataelewa, waone hatubagui dini ama nini, tunasaidia mtu yote ambaye ako na shida na inakuwa sawa.
Karibuni. Pia mi nimeshukuru umekubali kunisaidia. Yeah.
Unajua ni watu wengi wanani DM, lakini kukumake priority pia ni juu pia wewe mwenyewe unawajibika.
Yeah, nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana sana sana.
Environment ya Kenya iko aje? Unaona venye baridi iko hapa. Unajua huko temperature inasikia wewe inakuwa 40.
Huko temperature iko juu.
Unaweza melt kwa jua.
Yeah, huku kuna at least weather smart, the breeze is cool. Yeah, it's nice.
Unasikia temperature ya Nairobi iko kuna kabaridi fulani hapa.
Iko sawa. Kuna kabaridi kazuri ka African.
Ka Afrika. Huko ndio nyumbani bana. Nashukuru sana, maybe tunaweza tembea kidogo ama unaumia aje?
Pole pole tu, haina shida.
Yeah. Ama ndio na support nayo.
Ndio ina support nao mguu.
Oh. Pole sana maybe, pole sana.
Asante.
Sijui tutatembea tu pole pole, alafu ndio taenda nitakupeleka kwa daktari.
Okay.
Nitamuita, nitakupeleka mahali tutapatana naye.
Okay.
Alafu akuangalilie hiyo mguu kwa sababu hiyo ndo pia ilichangia we kukuja. Ni make sure amekusaidia. Ndio pia watu wajue pale mambo yenye inafanyika ni mzuri, si mambo mbaya. Au sio?
Kweli. Nashukuru sana.
So guys, sitaki kumtembeza sana kwa sababu ameumia mguu, kuna maumivu ako nayo. Maybe nitaleta tu gari hapa karibu itamkujia ndio kila kitu ikuwe sawa. So stay tuned guys, tumpeleke kwa doc venye amesema amuone.
Na nitawapatia uhondo vile kila kitu itakuwa. So stay tuned, make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umeshare kwa watu wengi ili tuweze kufikia watu wengi pale na to make a good community. Usisahau target yetu this month ni kutufikisha 5000 subscribers pale na kila kitu itakuwa fresh tena sana. So thank you guys, stay tuned. Msichoke, tutawapatia the updates. Acha tulete gari, tutatulia tu hapo, tulete gari kuja within.